Nadhani mwalimu ni kama vile alifeli kwenye substitutes zake, ukiangalia anakuja kunamtoa Mbwana. Mimi binafsi yangu inawezekana labda kuna watu ukawa wanafikiri ni sahihi kumtoa Samatta.
Tumefeli wapi kama taifa?
Mimi nadhani kipindi cha kwanza tulianza na mpango mzuri wa kuwa na viungo watatu na tulikuwa tukikaa nyuma ya mpira muda mwingi. Shida kubwa ambayo ilikuwa ikitoka baada ya pale kwamba bana, tunapokuwa tumepata mpira sisi, je, tunawezaje kwenda mbele? Ndio ilikuwa tabu kubwa, na ndio maana unaona Morocco walikuwa wakicheza, wakiupoteza tu wanajua ni baada ya sekunde mbili tatu tunakuja tunachukua mpira. Mimi nadhani ilifikia hatua kama mwalimu pamoja na kwamba alienda na plani hiyo kwa kupunguza pressure kutokana na Morocco kuwa ni timu kubwa, lakini kuna muda ilikuwa inatakiwa abadilike, kwa maana kwamba kulikuwa huoni nafasi ya sisi tunapata goli kwa kutumia staili gani. Na pressure kubwa ilikuja baada ya viungo wetu wawili wa katikati, ilikuwa ni Himid Mao na mwenzie Miroshi kuwa na kadi za njano. Mimi nadhani kuna muda ilikuwa inatakiwa amdrop mtu mmoja baada ya kuwa tayari ameshamtoa Mudathiri. Mimi nadhani kulikuwa kuna nafasi ya kumtoa kati ya Miroshi au Himid. Sasa ilifikia hatua hawa viungo wawili, na kama hata Himid Mao pia ana bahati kumaliza mechi, maana kuna muda alikuwa amecheza rafu ambayo ilikuwa ni second yellow, lakini ni kama mwamuzi aliamua kufunika kombe mwanaharamu ya pili, mwanaharamu apite. Kwa hiyo unaona mimi sikuelewa mwalimu tija yake ya kuja kumtoa Mbwana Samatta ambaye inaonekana alikuwa kidogo ana uhai, anaweza kukaa na mpira, anaweza kufanya kitu kidogo tofauti na wakina Mbombo ambao walikuwa ana dribble ndio, lakini huoni walikuwa na dribble wanaenda kwenye maeneo gani. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu baada ya kuwa mpango wake wa kwanza kutengeneza viungo wengi kuwa amefanikiwa kwa kiasi kidogo sana, kwa sababu ulikuwa huoni mpira unawezaje kwenda mbele. Alikuwa ni kama vile na nafasi ya kuingiza viungo wengine ambao wanaweza kupeleka mpira mbele zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani nafasi hiyo ilikuwa kunahitaji watu kama kina Faisal Salum, badala ya kuwa na viungo watatu alihitajika kiungo mwingine ambaye ana uwezo wa kucheza mbele zaidi. Bwana mdogo Maurice Abraham ambaye aliingia baadaye anaonekana ni kiungo ambaye alikuwa na uwezo wa kuchukua mpira nyuma kidogo kupeleka mbele. Sasa bahati mbaya wakati anakuja kuingia hakuchukua muda mrefu bwana ambaye anawezekana akawa na uhai kule mbele akatoka. Mwangalia hata Simon Msuva ambaye alikuwa aliingia baadaye akawa anacheza kule mbele. Ni kama alikuwa anazurura tu, ulikuwa huoni mpango kazi ya wewe kupewa mpira. Mpira mingi ambao alikuwa akipokea kina Simon ni kama aidha ni mbele ya mabeki. Mpira ambao anaipokea nyuma ya mabeki ni mpira ambao unakuwa mrefu kiasi kwamba inakuwa ni rahisi kwa goalkeeper Bono kwenda kuichukua. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu alifeli baadaye mpaka unaona Miroshi anakuja kupewa kadi nyekundu, kwa sababu nilikuwa naona wakati wote tu ni swala la bomu linakuja kulipuka. Na ukiangalia Morocco, pamoja na kwamba tulikuwa tumejiandaa kuwa na viungo wengi, Morocco mashambulizi yao mengi sana yalikuwa yapiti katikati. Sawa, Amrabat alikuwa akichukua mpira akipossess, lakini mtu ambaye alikuwa akicheza zaidi pasi na mabeki wake wa katikati kwa size. Lakini muda mwingi unaona Morocco walikuwa wakitumia upande wa Ashraf Hakimi na Hakim Ziyech kutengeneza mashambulizi yao. Sasa kulikuwa hakuna haja ya kuendelea kuona viungo watatu ambao walikuwa wanacheza ndio mpira, lakini huoni wana possess kusema kwamba bwana wana possess kuleta madhara kwetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini kwamba mwalimu baada ya kuisoma Morocco alikuwa anatakiwa aje kubadilika, lakini still aliendelea kubaki na mpango wake, kazi yake ule ule ambao naona baadaye ulikuja kumfelisha. Baada ya kadi ya Miroshi unaona timu ikapoteza shepu na kwa kiasi kikubwa kukawa hamna uwajibikaji. Angalia kuna nafasi mbili tatu ambazo alikuwa akipata El Nasir. Kumbuka kipindi cha kwanza alipata clear chance ambayo baada ya kusetiwa na kichwa akapiga mpira ambao hakuseti vizuri kwa umeenda nje. Kadhalika kuna mpira mwingine alikuja kupata akapiga vile vile nje, lakini unaona ni mtu ambaye alikuwa anawaponyoka mabeki kirahisi sana. Kwangu mimi nadhani Ibrahim Bacca alifanya kazi kubwa sana, lakini bado Bakari Nondo Mwamnyeto sio mzuri kwenye kumaki pale anapojua kabisa hapa kuna hatari. Bado imekuwa na tatizo hilo. Yaani kuna wakati unaona anakimbia haisi kabisa kwamba ni hatari, lakini angalia goli la tatu wakati linafungwa, Bacca wakati ameenda kuzuia kule upande wa Ashraf Hakimi, yeye hakuwa kabisa anamaki huyu El Nasir, matokeo yake kamwacha akiwa free, tumefunga goli la tatu. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu anatakiwa arudi uwanja wa mazoezi, arekebishe kiasi kikubwa sana, kwa sababu timu ni mwalimu. Mwalimu kama mbinu zako zinakuwa zinafeli, na especially kwa mechi kama ya leo ambayo mimi nadhani Morocco waliocheza leo sio Morocco ambayo tulicheza nao Dar es Salaam. Dar es Salaam walitupa game ni tough kweli kweli, lakini tofauti na leo Morocco naona walikuwa wanacheza kikawaida sana. Ilikuwa ni siku yetu sisi kuweza kupambana nao na pengine kupata kitu chochote, lakini mwalimu ni kama vile amefeli kwa kiasi kikubwa, hata sub zake alizozifanya. Mimi nilikuwa naona kuna nafasi ya mtu kama Kibu Denis kuingia, kwa sababu ni mtu ambaye huwa ana uwezo wa kupambana, ana uwezo wa kujaribu kupiga mashuti na ana uwezo wa kukaba. Sikuamini inawezekana mwalimu yeye ndo anakaa nao uwanja wa mazoezi huko, anajua kwa nini labda mtu kama Kibu Denis hakumuingiza. Otherwise inabidi tujipange kiukweli. Ukiangalia mechi hata kama ya leo hatujapiga shuti la maana golini au kumpa wakati mgumu Bono. Zaidi ya hapo mipira ambayo alikuwa akipata ni ile ya kurudishiwa au ni ile ambayo tumepiga labda cross za mbali. Yaani hatukuwapa wakati mgumu mabeki wa Morocco. Kwa hiyo tunahitaji kujipanga kwenye mechi mbili ambazo tunakutana na Zambia na DRC Congo.
Kwa mwenendo huu wa timu yetu ya taifa, unaona kuna ishara gani? Tutatoboa kweli?
Kuna nafasi ujue, baada ya mechi hii, baadaye kuna mechi ya Zambia na DR Congo. Kwa hiyo baada ya kuiona hii mechi ya DR Congo na Zambia, nadhani tunaweza kuona picha yetu kamili iko wapi. Ingawaje kiuhalisia ukiona Congo ni nchi ambayo iko juu yetu kiubora, ina wachezaji wengi wanacheza Ulaya, wanacheza Europe, wanacheza katika mataifa makubwa sana. Kadhalika Zambia ina wachezaji wengi ambao ina ubora mkubwa kuliko sisi. Kwa hiyo nadhani tukiona hiyo mechi, nadhani tutaanza kupata picha yetu iko vipi katika mwelekeo, na kila mtu je, ukiangalia katika kundi hili kiuhalisia, pasipo kusema tunajikosea heshima, kila mtu anaamini pointi zake tatu anazipata kwa Tanzania.
Ile kadi nyekundu ya Miroshi, ile kadi ya njano iliyopelekea kadi ya pili ya njano na nyekundu kuzaa nyekundu, kwa mtazamo wako ilikuwa ni kadi halali au mwamuzi walimuini wa Morocco?
Kilichotokea kwa Miroshi watu wengi wanaweza kuwa hawajaelewa. Siku zote kadi ya njano huwa haifutwi. Yaani kadi ya njano huwa haifutwi. Kinachofutwa ni kadi nyekundu. Na ukiangalia Miroshi amepewa second yellow, yani baada ya kuwa amepewa kadi ya kwanza ya njano, wakati amekwenda kuslide ule mpira na of course ya kuslide aliruka akakunja magoti. Kwa hiyo mwamuzi inawezekana anaona baada ya kwamba labda inawezekana tayari sikia kwamba kucheza foul, lakini kadi ya njano siku zote huwa haifutwi. Yaani kama angekuwa amempa straight red pale, angeenda kwenda kuifuta baadaye, angeenda kuangalia kwenye VAR, lakini kadi ya njano siku zote huwa haifutwi. Yaani hata kama imetokea tayari umeshapewa second yellow, ni kwamba mwamuzi hana nafasi ya kusikiliza kadi ya njano.
Okay, ushauri wako sasa, labda tumeona mitandaoni watu hawaelewi kabisa kocha anafanya nini. Kocha wetu afanye nini? Maana kwanza anaonekana kabisa kwamba mbinu za kwenye sabu zile benchi naona halikufanya sawa sawa, kwa sababu kuna watu walikuwa na kadi yellow lakini wanacheza kiungo na ni kiungo wa chini, labda kina Himidi, Miroshi, tayari ilikuwa ni ishara ya kwamba yuko hatarini kupata umeme. Kwa nini kocha akawa anafanya sabu zingine za kina Samatta kutolewa? Nini mtazamo wako kwamba labda kwa mechi zijazo, maana watu wengi wanaona pia hata benchi la ufundi pengine waweza kaona video hii.
Yeah, of course ukiangalia mimi binafsi yangu nadhani kulikuwa kuna nafasi ya kufanya mabadiliko kwa sababu tunaona tuna viungo wengi. Sospeter yupo, sijajua labda kama ana injury au vipi, lakini Sospeter yupo, Mzamiru Yassin yupo, na wakati mwingine kulikuwa kuna nafasi hata kubadilisha shape ya timu. Inawezekana ukaamua kubaki na kiungo mmoja, alafu Faisal ukamweka hata namba 8 kwamba bwana aweze kutengeneza mashambulizi hivyo. Nadhani kulikuwa kuna nafasi kubwa kuliko ile mpango ambao tuliingia nao kusema tutauzuia, lakini Morocco baada ya hapo kama wakatu surprise wakawa wanatumia mashambulizi yao zaidi upande wa pembeni. Kwa hiyo kulikuwa sioni nafasi ya kusema kwamba tunaweza tukatumia viungo wengi, kulikuwa hakuna nafasi hiyo hapo. Kwa hiyo nadhani mwalimu ni kama vile alifeli kwenye substitutes zake, ukiangalia anakuja kunamtoa Mbwana. Mimi binafsi yangu inawezekana labda kuna watu ukawa wanafikiri ni sahihi kumtoa Samatta, lakini kwangu mimi sikuona kwamba kuna tija ya kumtoa Mbwana, kwa sababu Mbwana hakuwa anapata huduma na hata kile kidogo ambacho alikuwa anajitahidi ni unaona Mbwana ndio alikuwa anaweza kuchukua mpira, anajitahidi kupeleka mbele, lakini wengi wa wachezaji wetu walikuwa hawafanyi kitu kama hivyo. Na kusema kwamba bwana kuna mechi zetu, mechi zinazokuja tufanye nini? Mimi nadhani mwalimu tunampa homework, kwa sababu ukiangalia timu ndogo, timu kama Namibia wamecheza mechi kubwa lakini wameweza kuonyesha kuna kitu, lakini sisi ni kama vile hatujaonyesha tuna uwezo gani, tuna kitu gani ambacho tumekipata uwanja wa mazoezi. Mimi nadhani mwalimu ana kazi kubwa ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi.